Sana watoto wa kike mshike nafasi, kwa sababu huu ndio wakati wenu. Vijana mpo? Wasionifahamu, naitwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa, lakini kabla sijawa mbunge nilikuwa diwani kule Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme kwamba nimefurahi sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa hili kongamano la kuhamasisha mtoto wa kike ashike uongozi. Kwa kweli hii ni kitu kizuri sana. Mimi kama mama, kama kiongozi ambaye nawakilisha wanawake wakiwemo na nyinyi kina dada, kwanza nimefurahishwa sana. Lakini niseme tu machache. Mimi niombe jamani kina dada, kwanza sasa hivi sio wakati wa kuogopa, kwa sababu tunaweza. Sisi wanawake kwanza tumeumbwa kuwa viongozi, sawa eh? Ndio. Na ndio maana sisi tunabeba watoto tumboni. Sisi tunaweza sana uongozi. Lakini sasa kuna mfumo dume ambao upo, walijengewa kina mama toka zamani. Kwanza kina mama walikuwa wali hata mayai zamani, wakiwa wajawazito wanakula baba. Kwa hiyo huko mfumo dume ambao ulijitokeza kwa wafanya wanawake, sisi tukaingia uoga wa kushika hizi vyombo vya maamuzi. Lakini sasa hivi tumeona kwanza siri ya mwanamke ana uwezo mkubwa kuliko mwanaume. Uongo? Mimi na watoto wa kike mmoja, wa kiume wawili. Lakini wa kike ndo wa mwisho. Lakini wa kike ndo kasoma masomo ya sayansi, unaona? Lakini kaka zake walikuwa wanamcheka. Sasa namwambia wewe unataka kuwa nani? Mimi nataka kuwa rubani mama, au niwe engineer, niwe natengeneza ndege. Kaka zake wakawa, kwa sababu alikuwa yuko bonge, mama huyu akienda kuendesha ndege ataangusha ndege yenyewe kwa sababu bonge. Hiyo anamkatisha tu tamaa. Lakini mimi nilimpa moyo sana, nikasema bwana wewe endelea. Tena ndo napenda kwamba umewazidi kaka zako, wewe umesoma masomo ambayo magumu. Zamani walikuwa wanasema masomo ya sayansi wanaenda tu wanaume. Lakini sasa hivi nimependa wanawake wengi sana tunasoma masomo ya sayansi. Tuna wanasayansi wengi sana wanawake. Kwa mimi nawapa moyo watoto wa kike. Sio kwamba wa kike kwa kiume siwapi moyo, lakini kwa sababu nia yetu tunataka sasa 50 kwa 50. Kama sisi zamani tulikuwa tuna mfumo dume. Tulikuwa tuna yani hata ukienda hata nyumbani bado kuna mfumo dume kwamba mtoto wa kike anafanya kazi za nyumbani, atapika akitoka shule. Mtoto wa kiume yeye kazi yake atakacheze mpira, akija akute dada yake amepika. Hiyo no. Kwa mfano mimi kwenye familia yangu watoto wa kike ndio walikuwa wanapika. Mtoto wa kike anasema yeye osha vyombo. Ila baadaye Jumapili nayo pika, maana yake usije ukaolewa hujui kupika. Kwa hiyo wote nilikuwa nawaweka sawa. Kwa hiyo sasa hivi kweli nishukuru sana. Ni lazima tuhakikishe tunawajengea uwezo watoto wetu wa kike ili nafasi sasa zilizo nyingi zichukuliwe na watoto wa kike. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu ambaye kwa kweli amewapa nafasi watoto wanawake tuseme. Lakini wanawake wengi ukiangalia waliopewa nafasi na Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli hawajamwangusha. Kwanza wanafanya vizuri. Nyie mlishawahi kusikia hata waziri tu kaondolewa mwanamke? Lakini unaona nafasi zote walizopewa wanawake wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo hiyo tujipe moyo. Unaona yuko rasi wetu hapa, tena binti mdogo bado kijana. Yeye ni rasi. Rasi ndio ambaye anashughulika na shughuli zote za utendaji, mwanamke. Lakini unaona kazi zinakwenda. Ni vile mtendaji wanamuona kama wamuoni, wanaweza kumuona mkuu wa mkoa, lakini anayefanya kazi zote zile ni rasi, anayepanga mambo yote haya. Tunao mfano wa viongozi wengi sana. Makamu wa rais mwanamke, simemwona ateteleki.
Ndio.
Na juzi alikuwa kule Dar es Salaam mgeni rasmi kongamano kama hili. Kwa hiyo wanawake wengi, mimi nikiwaambia nilianza na wenyekiti wa tawi kule Dar es Salaam. Lakini sio kwamba najisifu, lakini nashukuru kwamba walionipa miongozo ya uongozi huu wa chama walikuwa wameniongoza vizuri. Toka nimeanza kugombea sijawahi kukosa nafasi ya kuchaguliwa. Kwa sababu ukipewa nafasi lazima na wewe uitendee haki. Tena si wanawake ndio tufanye vizuri zaidi. Kuna watu walikuwa wanadanganyana kwamba mwanamke lazima labda uvue chupi, sio uongo, ndio upate nafasi. Lakini asikudanganye mtu, ukivua chupi mwanamke unadharaulika.
Anayegawagawa uongozi wake haufiki popote. Nasema hivi kwa sababu wanaoomba kugawiwa wengine wako humu. Kwa hiyo wasikutishie kwamba usiponichagua, usiponipa sikuchagui. Ni bora usimpe na bora asikuchague. Kwa hiyo utakuta kwamba ni lazima ujiheshimu.
Sema. Sema usiogope, sema. Asante. Pambe tu.
Kwa hiyo nilikuwa mwenyekiti wa tawi tu, nilipopata tawi nilifanya kazi nzuri kuliko matawi yoyote, alikuwa mfano. Nikaja nikatunukiwa diwani. Sio nilitunukiwa, watu wananishawishi. Tena vizuri, kiongozi mzuri ushawishiwe, sio ujishawishi mwenyewe. Wakanishawishi, bwana gombea udiwani, wewe unaweza. Nikasema mtanichagua, mimi sina hela. Tutakuchagua. Nikagombea, nikapata. Nikagombea halmashauri kuu, tena wakati ule ya mkoa, mkoa mzima wa Dar es Salaam. Nikagombea, nikapata. Wakaja wakanishawishi, gombea kamati ya siasa bwana, wewe unatenda haki, wewe. Nikasema jamani, mimi sina hela. Wanaogombea, mimi mwenyewe mjumbe wa halmashauri kuu, wananipa pesa kibao, wala sio siri. Sasa mimi nitampa nani? Wakasema bwana wewe gombea bwana. Na kweli nikagombea, wakaniandikia barua wenyewe, lakini mimi nikasema mimi siendi kumuomba kura mtu. Kwa sababu utaratibu wa zamani, bora siku hizi Mheshimiwa Magufuli ametusaidia, uongozi tunapata bila pesa. Lakini zamani kama huna pesa bwana wewe kaa tu nyumbani. Kwa hiyo mimi nikamwambia jamani, mimi kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam sina senti 5. Mimi ni diwani tu. Wakanambia bwana gombea. Nikamwambia mimi siendi kumuomba kura mtu hata huyu. Naenda kuombea jukwani. Kama watu kweli wanaona kazi zangu, wakinipa sawa, nilikuwa nasema wakinipa sawa, wasiponipa sipungukiwi chochote. Kwa sababu wakati ule tumegombea na mawaziri, tumegombea na wenye viti wa majiji, maana kule kuna wenye viti wa majiji wale mamea. Lakini mimi ndio sina jina. Nikajipa moyo. Lakini kitu kingine ambacho nataka kuambieni, mtangulizeni Mwenyezi Mungu katika kazi zenu. Nikija kuwapa shuhuda ambazo mimi nimezipitia kwa kumtumia Mungu, hamtaamini. Lakini usipomtanguliza Mungu katika uongozi wako, kwa kweli unaweza ukapata shida sana, kwa sababu hata shetani naye uko uchawi. Lakini sasa amua kwenda huko kwenye uchawi au kwenda kwa Mungu. Lakini ukichanganya huko moto, huko vuguvugu, unaanguka au utafika mbali sana. Kwa hiyo mimi naombeni sana mabinti zangu, kwanza jiaminini. Kwa hata kamati ile ya siasa mimi nilikwenda kama nilivyo, nikaingia pale ukumbini nikasema mimi Mwenyezi Mungu ndo atakayenisaidia na watu wataona kazi zangu, na nimemuomba sana Mungu, nikasali sana, nikasema Mungu, mimi nakuomba tu wewe, kama hii nafasi unanipa kibali basi uende ukanipe, kwa sababu mimi sina pesa, lakini uwezo wa kuitumikia hiyo nafasi na kutenda haki. Maanake unapokuwa kiongozi pia tenda haki kwa watu, hata Mungu atakubariki. Kwa hiyo nikaenda nikajieleza, lakini nikaingia uoga. Anaingia waziri, anaingia waziri mwingine, mwenye nani, meya. Nikasema sasa mimi hapa leo, nikamwambia Mungu, sasa mbona naingia uoga, nisaidie. Nikasema hivi, nikaenda pale nikapata, nipe neno moja tu pale nishinde. Sasa kwa sababu nilipokuwa diwani na nilipokuwa mjumbe wa halmashauri kuu, nikawa mjumbe wa kamati ya uchumi, nilihakikisha natenda haki. Mimi ni benka mstaafu. Ninahakikisha kwamba ninaacha alama. Yaani ninaacha kitu ambacho hata nikiacha uongozi mtu ataniona. Au hata kuna mtu kule atasema jamani, yule kweli anafanya kitu fulani, tumpe nafasi. Na ndicho kilichotokea. Watu walinipa kwa sababu wananijua utendaji wangu wa kazi. Kwa hiyo nikamwambia jamani, hapa wote mnao hapa waliomba nafasi leo hii ni wabunge, ni mawaziri. Kuna wakati ambao vikao hivi vya kamati ya siasa vitakuwa vikaliki, itakuwa nani akidi haitimii. Sasa mimi ni diwani hapa Dar, tuchanganyeni na sisi tunaobaki hapa ili vikao vile vinafanyika.
Kwenda sasa kwenye nani, kwenye kura nikashinda. Sasa niliposhinda kule ndani sasa. Kule ndani kwenyewe wamepewa hela. Sasa wana huyu katupa hela kashindwa. Huyu hajatupata kitu ameshinda. Huyu ameshindwa tena katupa hela nyingi. Wakaanza wanataka nikatwe jina langu lisije kutangazwa. Lakini mimi nimemwomba Mungu, kweli Mungu alisimama. Kule wakaanza kugombana. Msipomtangaza kaanza kashinda kwa kula nyingi. Sisi hatukubaliani na nyinyi. Msipomtangaza tunasema ukweli. Mara simu zimekuja toka juu. Tunataka fulani na fulani ndio aingie kamati ya siasa. Mimi simu. Lakini kule wakagawanyika. Mungu mkubwa, wakatoka wale nusu, ikabidi tu watangaze na mimi nitangaze. Kwa hiyo nataka kuambieni kwamba unapopata nafasi itendee haki. Lakini ukiwa mtoto wa kike majaribu ni mengi. Jitahidi sana. Yaani nashindwa neno la kusema, lakini hata wangekuwa siku nyingine naomba tuitane wanawake watupu.
Kina mama oye! Kina mama wenzangu oye!
Kwa hiyo siku nyingine mkiwa wenyewe, kuna vingine unajua lazima tuseme wenyewe. Uongo. Tukisema watakuwa wameshapata mbinu zetu. Maana na sisi tuna mbinu zetu za kuhakikisha unabaki salama lakini unaendelea kuheshimika. Hiyo safi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kina dada tunaweza, msiogope. Kuna wengine wanakuwa na maboyfriend wana wivu. Wanakuona kwamba ukigombea basi utaweza kuchukuliwa na wanaume wengine huko au utapata maboyfriend wengine. Sasa anaanza kukutakatisha tu tamaa. Anasema no, usigombee uwezi, au no, sitaki uende tu baby, baby sitaki uende. Na ukichukua fomu mimi na wewe basi. Ah, kwani wewe amekuoa bwana? Eti sisi tumeolewa. Hebu achana naye. Asikuharibie future yako. Huyo ujue hakutaki. Anatakiwa akupe moyo, kama boyfriend anakupenda, akulinde. Sio kwamba nakukatalia kwa sababu hayo ni maisha yako wewe. Yeye utamwacha na utaendelea na maisha yako. Sawa wanangu? Kwa hiyo jamani, kwa sababu vile wenzangu wananiacha kwenye msiba, mimi nasema kwamba ninaombeni msiogope kuchukua nafasi, msiogope kushindwa. Kuna kitu kingine nyinyi kwenye mitandao ni mibaya sana. Watoto wa kike wakigombea wanaanza kutengenezewa ishu za uongo. Kwa sababu sisi wanawake ni waoga. Tunaogopa kuchafuka. Kwamba huu mtandao babangu anasoma, kakangu anasoma, nani anasoma, boyfriend wangu atasoma. Walafu wanakuambia kwamba acha usichukue form la sivyo tunakuchafua. Au anakuja kukutongoza, akikutongoza na kuwekea loudspeaker na wewe sasa mtoto wa kike unajua unaweza ukajibu pengine hutaki lakini unajibu tu kumridhisha. Sasa wenzako ameshakurekodi, kumbe ameshaweka tishio. Na nasikia kuna wengine mbaya sana. Anamchukua anaenda kumrekodi wakati wanafanya vitu yaani vitu ambavyo sio vizuri. Yaani ile kwa kweli huwa inanisikitisha. Kwa sababu wewe unafikiri labda uko salama, kumbe mwenzako ana nia mbaya na wewe. Kwa kweli inasikitisha. Kwa sababu mimi ni mama, Mungu anamuona. Mimi ni mama. Kwa hiyo ndio maana nasema jifunzeni kusema hapana. Unapokuwa kiongozi, ujue yote unayoyafanya yanakuja kuwa wazi. Kwa hiyo kama unajiandaa kuwa kiongozi, hebu kuwa mtu mwema. Kuwa na tabia nzuri. Kwa sababu kama hawa wanaume hawa, ukiwa na kazi yako na pesa yako, yani utawapata tena wa maana. Kuliko sasa hivi wote mnapata tu mabomu, sio mabomu hayo. Kila mtu anayo la kwake. Tena hilo bomu bora ujifanyie kazi yako mwenyewe uheshimike. Kuliko bomu tu hilo hana hata hela au anapewa na baba yake tu. Maana hata kama mtu ana hela nzuri, yeye ni ya baba yake sio yake. Umesikia? Jamani, jifunzeni kusema no. Ili tujijengee msingi mzuri wa kuwa viongozi wazuri.
Mengi ambayo sana natakiwa niende msibani, mwenyekiti wetu wa UWT amefiwa na mumewe. Sasa wenzangu nawachelewesha. Asante.